Ya kifo na mauti. So mimi niko na kushangaa leo, eti unakuja tu eti Pastor Mbarikiwa nitakuua. Mimi nilikufa, unaniua sanga? Bwana Yesu asifiwe. I am already dying. So unataka kuniua kwa njia gani? Biblia inasema ya kwamba tukibatizwa tunakufa na Yesu na tutafufuliwa na yeye. Mimi sikufi, tayari nilikufa. I am already, nilikufa tayari. Utaniua saa ngapi? Nilikufa na Yesu, nikafufuka na yeye. Hauwezi ukaniua tena. Ninasema hawatakuweza, hawatakufaulu katika jina la Yesu. Wapendwa, elewa ukweli wa neno. Tulikufa na YESU, tulikufa na YESU, tukashiriki mauti ya YESU. Sasa saa hii maiti uipate mochari na umwambie eti John, nitakuua, mpaka security wa mochari atakushangaa, huyu mama ameruka tu. John utamuona amemaliza miezi 3 hapo. Hapa hakuna wazima, hapa ni wafu. Sasa ndani ya YESU hakuna wazima, ndani ya YESU ni wafu. Mzima ni Kristo YESU ndani yetu, sio sisi tunaishi. Tayari wewe na mimi tulikufa, ni YESU anaishi. Nasema sio wewe unaishi, tayari wewe ulikufa, ni YESU anaishi ndani yako. YESU anaishi ndani ya watoto wako. YESU anaishi ndani yako. Hawatakuweza tena, hawakuwezi, hawakuwezi. Wanafunzi, soma Majestica, soma kwa ujasiri, hata kichwa ikiuma, waambia kwamba waganga na uganga yenu tokelea mbali kwa jina la YESU.